Naam, mpenzi mtazamaji wa Free Nature TV, leo nipo maeneo ya Chanika, nimekuja kuongea na mtaalamu ambaye inasemekana anatibu ugonjwa wa ukimwi. Sasa yeye mwenyewe ataweka wazi anautibu vipi ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu ugonjwa huu limekuwa ni janga kubwa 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 mno kwa taifa, na sio taifa tu, tunaweza tukasema dunia nzima. Sasa naomba utuweke wazi, ni kweli unatibu ugonjwa wa ukimwi au ni maneno tu ya mitandao?
Mimi kwa jina naitwa Abdul Karim Halawa, mtu wa sayari ya saba. Mimi kabla ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwi ni maradhi ambayo jamii yetu, mama zetu, mababa zetu, watoto wetu, madada zetu na kila aliyezunguka kwenye jamii unawaumiza na kuwatesa. Unajua ukimwi hauui, eh? Sema kati yetu wengi tukipata hayo maradhi, mawazo ndio hatua sisi. Unawaza nitakufa lini? Nitakufa saa ngapi? Sio, unaelewa? Ila ukimwi wala hauui kama watu wanavyodhani. Ukiweza kufuatisha vizuri kabisa, utaishi miaka kibao kibao na zaidi ya mtu ambaye hana ugonjwa huo. Unaacha wenye afya zao na wanakufa.
Sawa sawa, turudi kwenye swali letu. Je, ni kweli unatibu ukimwi?
Ukimwi unatibika tena tena. Kama ukitaka kupona ukimwi, jambo la kwanza kabisa kuwa na imani. Imanan kutoka mimi nafanya dua. Kuna kitabu kinaitwa Hekimatul Bahru. Kuna dua moja hapo katikati sisemi. Kuna mama alikuja hapa, shekhe wangu. Mimi alikuja kwa mambo yake mengine tu, kumbe yeye amekuja kwa jambo lake hilo, ila akanidanganya mimi. Nikamfanzia dua, mama kaondoka, kaja hapa kaniletea pikipiki mpya boxer. Sasa kama mama wewe dua tu hii kuhusu masuala ya ndoa yako, pikipiki. Ndio naambia mimi sikuja kushiwa ndoa jambo lolote. Mimi kicho niko mimi na maradhi haya na maradhi haya na magonjwa huu. Alikuwa na ukimwi mama. Niliomba dua nikamwomba Mwenyezi Mungu niondoshee huu ugonjwa. Na mimba mimi sasa hivi nimeweza kliniki, nimepimwa mimi mzima. Mume wangu aamini. Basi tangu siku ile ile dua nikaiandika pembeni. Situmii kidonge, situmii nini, situmii nini. Sema ukija sasa nitakwambia uje na maji yako chupa zako 7. Nitasomea na maji yako, nitapuliza na wewe utapuliza. Ukiendelea kuumwa ukimwi una imani wewe.
Sawa sawa. Na hivi huu ugonjwa huu inavyosemekana kwamba kuna ukimwi wa kurogezewa na kuna ukimwi wa kawaida, yani ugonjwa kama ugonjwa. Sasa wewe je, unatibu upi, ule wa mtu kutupiwa uchawi? Kwa sababu inasemekana kwamba kuna watu wanatupiwa uchawi inakuwa ni jini, na kuna ugonjwa kama ugonjwa. Wewe unatibu vyote au ule ugonjwa wa kutupiwa tu?
Ukipata ukimwi unafikiri binadamu atajua kama ugonjwa kutupiwa? Binadamu hajui, ajua ukahangaika huko ukakutana na misukosuko yake. Lakini tukiingia kwenye imani sasa, hapo unajua tupo kwenye imani eh? Tukiingia kwenye imani, wengi wanaopata maradhi hayo wanapewa. Umemuuzi mtu huko, kitu lolozi usiku linajua kuanga liwangaji vizuri, lina maradhi hayo, inakutafuta mpaka likupate. Sio, unaelewa eh? Lakini wapo ambao wamepata maradhi hayo kwa njia ya kibinadamu, kukutana kimwili, kuumizana kwa mtu baina ya mtu mili yao ikagusana, kama tunavyoambia vitu vyenye ncha kali hivi. Tukiacha yote haya, njoo hapa, dua dua tu.
Na mpenzi mtazamaji wa Free Nature TV, atanipa namba ya simu ya huyo mtu ambaye katibiwa hapa au kaombewa dua kapona. Kwa hiyo nadhani nitaweza kufanya nao interview ili waweze kutuambia hali yao jinsi ilivyo, Kuanzia huko mwanzo walipokuwa wanaumwa mpaka hivi sasa. Tutaweza kuwaona, wataongea wao wenyewe na tutawahoji maswali mengi sana. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wanaokutazama hivi sasa kupitia Free Nature TV?
Mimi ni ustadhi, nafanya dua. Mimi sio mganga, mimi sio daktari, mimi ni ustadhi, nafanya dua. Lakini tu niwaambie kitu kimoja, imani yako ndiyo itakayokuponya wewe. Dua inatokana na Qur'ani, dua inatokana na vitabu. Unaniona vizuri eh? Hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Narudia tena, wewe una mama unaumwa ukimwi, unalala, unasononeka, unalia, unahuzunika, unakufuru mpaka kukufuru. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Imani unayo? Eka imani kwenye moyo wako. Nitafute hapo, nitakutaja namba yangu ya simu, nitafute, tukae chini tuombe Mungu biidhnillahi.
Sawa sawa, itabidi kweli uweze kutaja namba za simu ili watu waweze kupata, na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi ili uweze kuwasaidia watu, kwa sababu ugonjwa imekuwa ni janga la dunia nzima. Hebu taja namba za simu ili waweze kukupata.
Namba yangu ni 0629 11 36 45. Narudia tena 0629 11 36 45. Tena ikiwezekana waeke chini pale, wafanyaje? Waione. Naitwa Al-Ustadh Abdul Karim. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa sada saba. Njoo tuombe, njoo tulie na Mwenyezi Mungu, njoo tufanye dua. Inshallah biidhnillah utapona. Usikate tamaa, wewe bado mzima. Wewe unaweza kupona kama walivyopona wengine. Kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu tu. Mimi nimemaliza mwalimu wangu.
Na basi nikushukuru. Utanipa namba za simu niweze kuwachekia watu ambao wameweza kupona. Sawa sawa.